Al-anbiya wa imam al-mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaingia kwenye faida nasema nambari kurasa 104, at-tahlilu la ilaha illa Allah, tahlili hii ya kusema la ilaha illa Allah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, man qala la ilaha illa Allah 70,000, mtu yoyote atakayesema la ilaha illa Allah mara 70,000, basi bushira lahu bil jannati qabla mautihi, mtu huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atambashiria pepo kabla ya kifo chake. Ukisema la ilaha illa Allah mara 70,000, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakubashiria pepo kabla ya kifo chako. Wa aidha, na vile vile qala Rasulullah, Bwana Mtume anasema man qala la ilaha illa Allah, mtu yoyote atakayesema la ilaha illa Allah ahada wa sab'ina alfan, mara 71,000, basi ishtara bihi nafsahu min Allah azza wa jalla, nafsi yake atakuwa ameshaiuza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake Allah atakupa pepo ukisema neno hili, adhkari hii mara 71,000. Rawahu Abu Sa'idi radhiyallahu anhu wa an Aisha radhiyallahu anha, kutoka Bibi Aisha pia vile vile Mwenyezi Mungu ameradhi, anasema wakadha, na vile vile lau faalaha lighairihi, hata kama mtu mwingine atatamka maneno haya la ilaha illa Allah, ukitamka walau faalaha walau fi'laha lighairihi, hata kama atatamka mtu mwingine, basi maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia pepo. Sema wa hadha huwa tahlilu, na hizi ndiyo tahlili alladhi, tahlili ambayo naqra'uha, tunazozisoma, nasna'u, kisha tunazipeleka liamwatina almuslimina, kwa Waislamu wetu wote waliofariki, kwa maiti wote Waislamu. Kwa ukisema la ilaha illallah mara 70,000, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa pepo kabla ya kifo chako. Usiache kusema maneno haya, usiache kusema adhkari hii, kwa sababu zina faida kubwa sana. Tukutane tena katika darasa inayokuja mbele hapo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.